Hawa watu wema walioishi duniani vizuri, fi jannatin yatasaaluna anil mujrimin, wakiondoka duniani wanaenda zao peponi. Na Mtume amesema kaburi analozikwa mtu, hata kama hiyo siku ya kiyama haijafika, usifikiri ni shimo tu ukawekwa mle shimoni. Lile kaburi inakuwa ndo kituo chake baada ya kuondoka duniani, kituo cha kwanza cha kukabili maisha ya akhera kwa Mola wake Rahmani. Kwa akasema kaburi linakuwa imma raudhatu min riyadil janna, inaweza ikawa kaburi la mtu ni bustani miongoni mwa bustani za janna peponi. Yule anayezikwa pale, bishara za kuwa yeye ni mtu mwema anaziona pale pale kaburini kwake. Furaha za maisha yake ya baadaye ataanza kuzishuhudia pale pale kaburini kwake. Ni mtu wa kheri. Kwa hiyo pale barzakhi anaishi maisha mazuri ya barzakhi. Lakini kama hakufanya matayarisho, imma hufratu min hufari nari, kaburi linaweza likawa ni shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Siku wanaozikwa tu mtu from day one anajua mimi ni mtu mwenye matokeo mabaya, na haishi maisha ya amani, maisha yake ya kiroho. Kwa hiyo watu wa kuliani ni watu walioishi duniani wakafata utaratibu. Fi jannatin yatasaalun, watakapofika peponi watakaa katika mabenchi yao wakiwa wamejumuika kama familia, wanaulizana. Yatasaaluna, wanaulizana anil mujrimin, kuhusiana na ndugu zao ambao wamewamisi kule peponi. Wao wako peponi, yatasaaluna, watakuwa wanaulizana anil mujrimin, kuhusu ndugu zao waliokosea. Hawawaoni kule peponi. Mbona fulani hatumuoni? Kafikwa na nini? Na pengine ni mwenzao kweli, ndugu yao wa damu. Huenda baba akamuulizia mwanawe, au mtoto akamuuliza baba yake, na mfano kama huo. Kamwangaza peponi aliko, hajamuona, anamuulizia, anamtafuta, yuko wapi? Ataonanishwa naye, ataonanishwa naye. Mtu yuko peponi anaonanishwa na ndugu yake au mwanawe, mzee wake aliyeko motoni, na kuna kuwa na live communication, wanaongea. Kwa hiyo watakapoonanishwa na watakapopata access ya mawasiliano wakaongea, walioko peponi watakuwa wanawauliza ndugu zao walioko motoni, ma salakakum fi saqar, haya nyinyi wenzetu, kilichokupelekesheni motoni ni kitu gani? Kullu nafsin bima kasabat rahinatun, kila nafsi hapa duniani iko rehani, itakomboka kutokana na mazuri itakayoyachuma. Ila ashab al-yamin, isipokuwa watu wa kuliani, watu wa kheri. Hawa toka hapo moja kwa moja washanyooka, wanaishi vizuri. Kwa hiyo hatuwezi kusema wako rehani. Fi jannatin yatasaalun, wakiondoka duniani watakuwa katika mashamba peponi, wanaulizana. Hum fi jannatin wa basatini, watakuwa kwenye mashamba na mabustani. La yudraku wasfuha, kwa hapa duniani hamwezi mkapewa wasifu wake mkafahamu. Ukiambiwa huko mtu anamiliki ardhi, huwezi kupata picha yake, maana eneo analomilikishwa mtu unaambiwa ni kama hii dunia nzima mara 10. Hii dunia yenye mabara na nchi tele, na kila nchi ina mfalme wake, inakuwa ndo ardhi ya mtu mmoja peponi. Halafu inaboreshwa mara 10 kuliko hii. Hapa sina wafalme wengi, kuna Ujerumani, Uingereza, Ufaransa, Uchina, wapi. Kila watu wana mipaka yao, kila watu wana dola yao. Hii ardhi kama hii yote inakuwa ni ardhi ya mtu mmoja peponi. Allah ni mkwasi. Sasa watu wa kheri walioko huko kwenye mabustani yao, mashamba yao, ambayo kuna ardhi za kilimo, kuna ardhi ambazo zina majengo watakayoishi, Mtu ana familia pana tu, wanawake zake zaidi ya 70. Kwa hiyo kuna majumba anayoishi na wake zake, kuna mambo tele mtu anapewa huko. Watakapokuwa kwenye mabustani yao huko peponi, yasalu ba'dhum ba'dha, watakuwa wanaulizana wenyewe kwa wenyewe, an hali almujrimina alladhina fi nnari, wataulizana watu wakiwa peponi wakijadili hali za ndugu zao waliokosea ambao wako motoni. Wao wako peponi, lakini wanajadili, wanaulizana kuhusu ndugu zao ambao hawakuwaona peponi, bila shaka wako motoni. Wasualu liziyadati tabkiti ulaika almujrimin, swali atakalouliza mtu wa peponi kumuuliza mwanawe baba yake aliyoko motoni ni swali la kumkatisha tamaa na swali la kumbeza, maana huna namna tena, huwezi kumsaidia, ni kumbeza. Swali litakaloulizwa liziyadati tabkiti ulaika almujrimina wa tawbikhihim, linazidisha tu kuwazodoa na kuwabeza watu walioko motoni. Wa idkhali alalam, na swali analoliuliza mtu wa peponi kumuuliza ndugu yake aliyeko motoni ni swali litakalomzidishia machungu na maumivu. Yani yule aliyoko motoni atazidi kupatwa na maumivu, atasema tena, yule mwenzangu kaenda peponi, mimi nilimzidi kwa elimu, alafu mimi ni mkubwa kwa kuzaliwa kuliko yeye, nilikuwa nina nafasi ya kuyafanya zaidi ya aliyoyafanya yeye. Sasa ulikuwa, kwa nini hukuitumia hiyo nafasi? Kwa hiyo swali analoulizwa na mtu ndugu yake litazidi kumkata maini, kumpa maumivu, walhasrati, na kumfanya ajute, lakini majuto huko hayasaidii kitu. Ala nufusihim, watazijutia nafsi zao, kwa nini tukafanya mambo ambayo matokeo yake yametuleta huku. Yaquluna lahum, watu wa peponi watakuwa wanawauliza ndugu zao walioko motoni, ma salakakum fi saqar, haya nyie wenzetu mmepatwa na nini? Kipi kilichowapelekesheni motoni? Na suala hili pengine mtu ni Muislamu na anayemuuliza huyo ndugu yake ni Muislamu, hakuna sababu ya huyu, hakuwa mjinga kihivyo kwamba ende motoni. Ndio maana anamuuliza kilichokupelekesheni motoni ni kitu gani? Ma salakakum fi saqar, kitu gani kilichokupelekesheni motoni? Malladhi adkhalakum jahannama, jambo gani lililokuingizisheni motoni? Wajaalakum tadhuquna sairaha, likakujalieni leo ndo mnaonja ukali wa moto. Kipi kilikufanyeni muwe watu wa motoni nyinyi? Qala fil bahri, anasema Sheikh katika tafsiri al-Bahri al-Muhit, wa sualuhum, suali wanalouliza watu wa peponi kuwauliza watu wa motoni, sualu tawbihi lahum wa tahqirin, ni suala la kuwabeza na kule kuwadharau, kuona kwamba hamkufanya maamuzi ya maana, yani kilichowafika mnastahiki na uwezo wa kuwasaidia kwa hapa hakuna tena. Nyinyi hamkuwa watu wa kuja huko, hakukuwa na sababu hata moja ya kwamba nyinyi leo muwe watu wa huko. Wa ilafuhum alimuna malladhi adkhalahum nar, hawa watu wenye kuuliza maswali wallahi wanajua kilichowapelekesha motoni wenzao. Yani mtu anauliza swali jawabu yake anayo. Sasa suala kama hili linakuwa linauma, linauma suala. Unaulizwa suala na muulizaji jawabu yake anayo, anajua sababu na bado anakuhoji. Qalu, watajibu, hawana namna, washaulizwa watajibu. Lam naku minal musallin, kilichotupelekesha sisi motoni, sisi hatukuwa miongoni mwa wenye kuswali, tulidharau sala zetu. Sala zetu hazikuwa na viwango, mbovu mbaya, hazirekebishiki. Kwa Kwa hiyo tumehukumiwa hatukuswali kwa ajili ya Mola wetu Rahmani. Moja hilo. Walam naku nut'imul miskin. La pili, Allah alitukirimu uwezo. Tulikuwa tuna maisha, lakini hatukushughulika na kuwasaidia maskini. Tuliwacheka na njaa zao, tukaona ujinga wao na upumbavu ndio uliowafanya wawe na njaa. Aya zote za kuhimizwa, toeni sadaka, saidianeni hivi, fanyeni hivi, hatukuzisikia. Lam naku nut'imul miskin. Maskini tulikuwa tunaishi nao, lakini tunawadharau, tunawacheka, hatukuwapa msaada wowote, pamoja na mahimizo ya Allah na nini. Walam naku nut'imul miskin, sisi tulikuwa hatuwapi chakula maskini. La pili hilo. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin. La tatu lililotutilisha motoni, sisi tulikuwa ni watu wa matanuzi na starehe pamoja na wenye kustarehe duniani. Alkhawdhu ni kuacha lile jambo muhimu ambalo ndo lengo, ukafanya badala yake jambo ambalo si muhimu wala sio, ni upuuzi maana yake. Uliambiwa swali ndo ukaacha kuswali, ushajibu. Tenda kheri ukasema sitendi chochote. Alichokupa Allah kuna sehemu maalum kwenye mali yako, toa uipeleke kwa wahusika. Sitoi, hii yangu mimi. Acheni mambo ya pumbao za dunia, ukasema mimi nipo hapa kwa ajili ya kustarehe, pesa zangu nitazitumia kwenye starehe zangu. Kwa hiyo khawdh ni kufanya yale mambo ya kipuuzi yamekatazwa, wewe ukaona ndo muhimu ukafanya. Yale yaliyohimizwa wewe ukasema hayana faida, mimi sioni faida yake, na ukayaacha. Ukaingia katika maisha ya anasa na starehe pamoja na wenye kustarehe. Hilo la tatu. Na la nne, wa kunna nukadhibu biyaumi dini, sisi kilichotutilisha chengine motoni, tulikuwa tunaikadhibisha siku ya malipo. Kukadhibisha siku ya malipo si lazima useme hakuna kiama, siamini mimi. Ni kule kuambiwa jambo hili unalifanya leo, lakini kuna siku utakuja kulikuta. Ushaambiwa na ushafahamu, lakini ukaendelea kulifanya kama kwamba huamini kwamba kuna siku nitalikuta. Kwa hiyo yale mabaya ya shari ukayafanya kwa wingi, kwa kujiamini, mpaka muda umeisha unafanya hayo. Sasa unapofanya mabaya na unajua kuna siku ya malipo, unahesabika wewe huamini kwamba kuna siku ya malipo. Maana hakuna mtu anayejipenda akajitengenezea mazingira ya shari kwa makusudi. Lakini mtu anafanya hivi kwa sababu yeye haamini kama hili jambo litakuwa na matokeo yake huko mbele. Kwa hiyo fanya hili la kheri, haamini. Kwa hiyo anasema ile kheri mimi sioni kheri yake, analiacha. Hili jambo usifanye, lina matatizo, haamini. Sasa mimi sioni matatizo yake, ninafanya. Huyu haamini siku ya malipo. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi hivyo hata atana alyaqinu, mpaka mauti yametufikia, sisi tunacheza tu. Kweli tulikuwa Waislamu pamoja na nyinyi duniani, lakini tulikuwa tunafanya tofauti na wanavyofanya Waislamu. Kwa unyeti wa hizi aya, bora tuziweke tuje kuzisoma kwenye darsa yake yenyewe.